Jaribu zungumza.
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haijawaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dakika moja. Wassalam.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Kwa dakika moja. Wassalam. Suratul Fatiha, si ndio? ثلاثة. Sema nini? Sema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, leo tuanza kwa Suratul Fatiha. Mmoja wenu tusome Suratul Fatiha hapa kabla hatujaanza. Bismillah. Soma Muhammad, اقرأ. Ha. Msak, soma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tulisema jana, tulianza tukasema Suratul Fatiha sura Makkia, na Sheikh Abdurrahman As-Saadi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoitanguliza kuieleza na vipi yani ilivyo na mambo mazuri. Tafsiri ya Sheikh Abdurrahman As-Saadi ina sifa tatu. Kwanza, alwuduhu wat-taysir, ina uwazi na wepesi. Pili, inaeleza aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa kwa uzuri. Tatu, inashikanisha tafsir na ulimwengu wetu wa sasa ulivyo. Kwa hiyo Suratul Fatiha ni sura ambayo iko mwanzo katika mushaf. Tulisema katika majina yake ni Fatiha, Al-Fatiha, jina lake ni Ummul Kitab, jina lake ni As-Sab'ul Mathani. Sura hii ina mabora mingi yaliyokuja katika hadith. Imekuja katika hadithi ya Mtume SAW salam, hadithi iliyopokelewa na Imam al-Bukhari kwamba ni katika a'dham sura, ni katika sura kubwa. Hadithi ya Abi Sa'id ibn al-Mu'alla asema alipoulizwa na Mtume SAW salam kuhusiana na a'dhamu sura, Mtume SAW salam akamfundisha akamwambia, a'dhamu sura fil Quran ni suratul Fatiha. Sura kubwa ni adhim, ambayo ni bora zaidi ni suratul Fatiha. Bali amepokea Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala hadithi ambayo Mtume sallam akisema haijateremshwa katika Taurat wala Injili wala vitabu vilivyopita wala Qur'ani mfano wa Fatiha. Suratul Fatiha iko kivyake, ni kipekee, sababu imekusanya aqida, imekusanya maana mingi ya kiujumla katika dini. Suratul Fatiha tumesema ni Makia na ni aya 7. Sheikh ameanza Sema tafsiru suratul Fatiha wa hiya makkiya, tafsiri suratul Fatiha nayo ni makkia, na akaanza na basmala. Lakini kwanza tukianza tayari na basmala, wanavyoni wameeleza kwa mapana, je, bismillah ni katika Fatiha ama si katika suratul Fatiha? Ni masala ambayo yana ikhtilafu katika wanavyoni na yana urefu, lakini kama tulivyosema tafsiri ndio malengo yetu. Haya tutakuwa tukiyataja kwa ufupi ufupi kama kuyapita murura alkiram. Wanavyoni wamekwenda katika kauli tatu. Kauli ya kwanza kuhusiana na bismillah ni kauli ya Imamu Malik akisema katika Qur'ani bismillah ni aya peke yake ilipokuja katika suratul Namli wa innaha min Suleiman innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ama katika suratul Fatiha sio aya wala sio aya katika mwanzo wa sura yoyote. Na Imam Abu Hanifa asema la, hii ni kama upambanuzi imewekwa katika kila sura. Imam Shafi rahimahullah ta'ala asema bismillah ni aya katika suratul Fatiha na ni aya katika kila sura. Na hii kauli ina nguvu kwamba ni aya katika suratul Fatiha kwa hadithi nyingi. Kiufupi, kama hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisoma suratul Fatiha asema, hadithi ya Abu Hurairah asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, munaposoma idha qara'tum alhamdulillahi rabbil alamin fabda'u bi bismillahir rahmanir rahim, munapoanza alhamdulillahi rabbil alamin suratul Fatiha, kwanza anzeni na bismillahir rahmanir rahim. Na hadithi ya Anas ambayo aliyoitaja akisema, yani hadithi ya Anas asema akielezea kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim kana yamudduha madda, akivuta. Kwa hivyo akieleza kisomo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam akianza na bismillah. Na pia hadithi nyingine Anas alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam akianza Fatiha, asema alikuwa akianza na basmala. Kwa hiyo hii kauli ndio yenye nguvu zaidi. Asema bismillahi ay abtadi'u bikulli ismillahi ta'ala, bismillahi naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema billahi? Billahi katika lugha ya Kiarabu pia ina maana kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hapa ingekuwa na ihtimali, ni kama kasam, imefanana kiapo. Ukisema billahi ni kama pia kiapo, ina ihtimali ya kwamba wewe waanza na jina Mwenyezi Mungu, ina ihtimali ya kwamba ni kasam, kiapo, kama alivyosema Abu Suud katika wanavyuoni wa tafsiri. Kwa hivyo kuondosha ihtimali, Mwenyezi Mungu akaanza bismillah kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo asema ay abtadi'u bikulli ismin, naanza kwa kila jina ambalo ni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona Sheikh asema naanza na kila bikulli ismillahi ta'ala, kwa kila jina Mwenyezi Mungu. Kwa nini ni kwa kila jina la Mwenyezi Mungu? Lianna lafdha ism, kwa nini? Kwa sababu neno ism mufradun mudhaf, ni mufrad, ni iko katika hali ya umoja. Neno ismu katika lugha ya Kiarabu ipo katika hali ya umoja na ni mudhaf, imetegemezwa. Yani anasema Allah bismillah, ismullahi, ismu ni mudhaf, Allah ni mudhafun ilayhi. Kwa hivyo ismu ni mufrad na ni mudhaf. Na kawaida ya lugha ya Kiarabu Jina likiwa ni mufrad mudhaf yufidu madha al-umum, inaleta faida ya kukusanya ujumla. Ndio akasema fayaumu jamia al-asma'i al-husna, inakusanya majina yote Mwenyezi Mungu aliyokuwa matukufu. Kwa hiyo unaposema bismillah, manake itakuwa naanza kwa kila jina la Mwenyezi Mungu lililokuwa tukufu, itakuwa imekusanya majina yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah huwa al-ma'luhu al-ma'bud, Allah ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-alam, ni alam, mufradun alam, ni jina ambalo la Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna mtu aliyojiita nalo. Al-ma'luhu al-ma'bud, mwenye kuabudiwa, mwenye kuombwa. Almustahiqu liifradihi bilibada, Mwenyezi Mungu mwenye kustahiki kupwekeshwa kwa ibada. Hakuna mwingine anastahiki kufanywa ibada isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lima tasafa bihi min sifati al-uluhiyya, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesifika na sifa za uola. Wa hiya sifatul kamal, nao ni sifa za ukamilifu. Ar-Rahman Ar-Rahim, haya majina mawili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ismani dalani ala annahu ta'ala dhurrahmati alwasi'ati al'azima, ni majina yote mawili. Ar-Rahman ni jina lenye kuonesha Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, kama alivyosema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, Ar-Rahman ni lenye kuonesha kusifika Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa rehma. Ar-Rahim kama Kiswahili tunavyosema mwenye kurehemu. Unaona, Ar-Rahman mwingi wa rehma, Ar-Rahim mwenye kurehemu. Yaani kama alivyosema Ibn Qayyim, Ar-Rahman ni jina lenye kuonesha Mwenyezi Mungu asifika na huruma nyingi, kisha ni huruma hii ni yenye kuwafikia waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Ar-Rahman ni kwa sigha ya fa'lan. Fa'lan ni katika sigha za nini? Za wingi katika Kiarabu. Fa'lan yani kitu kwamba mtu amekifanya kwa wingi. Ar-Rahman, kama mtu mwenye kiu utasema nini? Atshan, ana kiu nyingi. Jauan, ana njaa nyingi, na namna hiyo. Ar-Rahim pia ni katika sigha ya wingi, ismu ya fa'il. Naam. Wa ammat alwasi'a alazima allati wasi'at kulla shay wa ammat kulla hayy, huruma zake zimefunika kila kitu. Wasi'at rahmati kulla shay, huruma zake zimefunika kila kitu. Wakatabaha lilmuttaqina, na Mwenyezi Mungu ameziweka huruma zake kwa wachaji Mungu, ndio wenye kupata. Almuttabi'ina lianbiyai wa rusulihi, wale wenye kufuata manabii wake na mitume wake ndio wenye kupata huruma zake hapa duniani na kesho akhera. Huruma zake Mwenyezi Mungu ameweka kwa kila kiumbe, na kama si huruma zake hakuna kiumbe kingebakia. Ni huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo binadamu wangapi watu wamkufuru Allah, wamtukana Allah, wamkanusha Allah, na bado Allah yuwapa pumzi, wawaangalia. Ni huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wa muasi bado Allah Subhanahu wa Ta'ala waangalia. Na Mwenyezi Mungu huruma hasa atawahurumia waumini awaingize katika nini? Katika janna. Na ndio Mtume sasa akasema tutaingia janna kwa huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu si kwa amali zetu. Kwa nini si kwa amali zetu? Sababu amali zetu si thamani ya ile janna. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuhurumia tuingie janna. Yaani je, matendo yetu yana value, yana thamani ya kuweza kupata pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tasema wa hiya sifatul kamal Ar-Rahman Ar-Rahim ismani dalani ala annahu ta'ala dhu rahmati al-wasi'a al-'azima allati wasi'at kulla shay wa 'ammat kulla hayy. Wa kataba lilmuttaqina almuttabi'ina lilanbiya'i wa rusuli fahaula'i lahum ar-rahma al-mutlaqa wa man 'adahum, wasiokuwa wachaji Mungu, falahum nasibu minha, watakuwa na sehemu ya nini? Ya huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam anna min alqawaid almuttafaq alaiha, sikiza maneno ya shekhi muhimu haya, asema jua katika kaida zilizowafikiana baina wanavyoni wa ahlusunna, baina salafi lumma, baina wanavyoni wa wema waliotangulia, wa aimmatu na maimamu wake, alimanu bi asmaillahi wa sifati, ni kuamini majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Lazima Waislamu tuamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah anayo majina na tuamini sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ahkamu sifat, na hukumu za sifa, kwamba kila jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linakusanya nini? Sifa, wala sio kila sifa inakusanya jina. Tufahamiana? Fayuminuna mathalan, mfano wake tunaamini bi annahu rahmanur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma. Mwenyezi Mungu ni jina lake Rahman na ni Rahim. Fa dhurrahma allati ittasafa biha, Mwenyezi Mungu ana huruma aliyosifika nazo. Almutaalliqati bilmarhum, ambazo zafungamana na mwenye kuhurumiwa. Fani'amu kulluha atharun min athari rahmati, neema zote sisi tunazozipata ni athar katika athar za nini? Za huruma zake. Leo tuna neema ngapi za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuhurumia tungepata neema hizo? Ni athar ya kuhurumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hakadha fi sairi al-asma, na hivyo hivyo katika majina yote Mwenyezi Mungu. Yuqalu fil alim, akatoa mfano mwingine katika jina la Mwenyezi Mungu la al-alim, innahu alimun dhu ilmin. Twasema Mwenyezi Mungu ni alim, mwenye ilmu. Hatui kama wale ambao wenye kuthibitisha jina bila ya nini? Bila ya sifa. Wanasema majina peke yake, lakini hayakusanyi sifa. Lakini Ahlus-Sunna wal Jamaa tukubali majina ya Mwenyezi Mungu, tukubali majina yake yanakusanya sifa. Kwa hivyo kama jina la Alim linakusanya sifa ya ilmu, ya'lamu bihi kulla shay, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Kama jina la Qadir, Mwenyezi Mungu ni Qadir, nakusanya sifa. Sifa gani? Dhu qudratin, mwenye uwezo, yaqdiru ala kulla shay, Mwenyezi Mungu kila kitu yukiweza. Kwa hivyo hiyo ni tafsiri ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hamd ni athanau ala aljamil alikhtiyari, ni kule kumsifu Mwenyezi Mungu kwa mazuri aliyojichagulia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuweka alif na lam, alhamdu. Kuna tofauti, angesema hamdulillah, lakini anasema alhamdu. Hii alif na lam yufidu madha? Alistighraq, kukusanya. Ni kwamba kila sifa njema, kila sifa nzuri ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila sifa nzuri. Thanau ala Allah bi sifati alkamal, Mwenyezi Mungu amesifika na sifa za ukamilifu. Wa bi af'alihi, na matendo yake, ad-daira baina alfadli wal adli, ambayo yazunguka baina ya fadla na adli. Wewe unapopata kila sifa, unapopata mambo mazuri ni kwa fadla za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unapopata yale mambo ambayo waona ni ya Allah, yani mambo mabaya, ni kwa uadilifu wa Allah. Kwa matendo yake yako baina fadli na adli. Wewe ukiwa mgonjwa ni uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hajakuonea, ajua kwa sababu gani akakujalia wewe mgonjwa. Allah akikupa mali, fadla zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akikupa ilmu, ni fadla zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akukosesha mali ni kwa uadilifu wake Allah. Kwa hivyo af'alu llahi taduru baina alfadli wal adli, matendo yake yote yako baina ya fadla, yako baina ya nini? Uadilifu. Akifanya Mwenyezi Mungu hana dhulma, Mwenyezi Mungu amdhulumu mtu. Wama kana rabbuka bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Falahu alhamdu alkamil, sifa njema na shukrani zote ni zake yeye, bijamii alwujuh, kwa njia zote. Maana tumsifu kwa sifa njema na tumshukuru kwa shukrani zote Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbil alamin, mlezi wa viumbe wote. Alalamin jamu alam, alam ni walimwengu.
Kila asiyekuwa Allah ni alam. Kwa hivyo kuna alamul jin, alamul malaika, alamul ins, wote alamin, viumbe wote hawa, basi Mola wao mlezi wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rabbu huwa al-murabbi jamii al-alamin, ndo mlezi wa ulimwengu wote. Wa huwa man siwa Allah, naye ndio asiyekuwa Allah. Alam ni asiyekuwa Allah, viumbe wote asiyekuwa Allah ni walimwengu. Alamul hayawanat, alalamin, wote hao. Bikhalqihi lahum, Mwenyezi Mungu ulezi wake kwetu sisi ni kwa kutuumba. Mwenyezi Mungu ndio aliyotuumba. Wa i'dadi lahumul alat, na Mwenyezi Mungu ndio alioandalia vifaa. Yaani Mwenyezi Mungu alipotuumba akatuleta hapo ulimwenguni, akatutayarishia matayarisho ya kuweza sisi kuishi hapo ulimwenguni. Kama hakutuletea haya matayarisho tungeweza kuishi? Mfano wake matayarisho nini? Jua. Mwenyezi Mungu atuletea jua, bila jua tungekuwaje? Bila ya ardhi hii Mwenyezi Mungu kuifanya, Mwenyezi Mungu subhanahu, afala yanzuruna ardhi, Mwenyezi Mungu alivyoifanya nini? Kaifa sutihat, Mwenyezi Mungu alivyoitandaza, akafanya majabali kuituliza, akatuumbia mwezi, akatuumbia mvua. Hizo zote ni ala za kuweza sisi kuishi maisha ya sawa sawa. Wa in'ami lahum, na Mwenyezi Mungu tuneemesha bin-ni'ami al-'azima, kwa neema kubwa kubwa kabisa, neema ya uhai, neema kubwa. Leo binadamu ukija kukosa hii pumzi, ukiingizwa hospitali, ikiwa wewe wapumua kwa tabu, ukatiwa lile mashini la kupumua oxygen, baada ya siku mbili tatu unakuja kushangaa ile bili utakayopewa. Waambiwa sasa bili yake imefika kiasi hichi. Ndio unajua kumbe hii oxygen ni ghali namna hii, na mimi napumua miaka yangu yote silipishi kitu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu afana Allah wa iyyakum, ukiingizwa hospitali kidogo tu unakuja kuwekewa bili kubwa kabisa. Allati law faqaduha, law kama binadamu wangekosa neema za Allah, lam yakun lahumul baqa, lam yumkin lahumul baqa, wasingeweza kubaki katika ulimwengu. Fama bihim min ni'matin faminhu ta'ala, hakuna neema yote iliyotoka kwa Allah. Na lau kama binadamu utafikiria rububia, ule ubwana na ubwana wa Allah subhanahu wa ta'ala, ufikirie neema Allah alizokupa, basi zinakurudisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio makusudio, angalia tafsiri ya Saadi ni tafsiru tarbawi, inakulea kuweke wewe mahusiano yako na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tarbiyatuhu ta'ala li khalqihi naw'ani 'ammatun wa khassa, Mwenyezi Mungu ulezi wake kwa viumbe wake uko sampuli mbili. Kuna ulezi wa viumbe wote kiujumla na kuna ulezi wa viumbe wake khasa Allah subhanahu wa ta'ala. Fal'ama, ule ulezi wa kiujumla, hiya khalqihi lilmakhluqin, ni kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaumba viumbe wake wote. Hii ni ama. Wa rizquhum ya khalqihi lilmakhluqin wa rizqihim wa hidayatihim, Mwenyezi Mungu kuwaumba na kuwaruzuku. Nani anayekuruzuku? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuwaongoza lima fi masalihim, katika mambo ambayo ni maslaha yako. Allati fiha baqa'un fi dunya, ambayo kuna kubaki kwako katika ulimwengu. Wal khassa, na ule ulezi khassa ni tarbiyatuhu li awliyaihi, ni Mwenyezi Mungu kuwalelea mawali wake, mawali vipenzi vyake, auliya jamu wali. Fayurabbihim bil iman, Mwenyezi Mungu anawalelea wale vipenzi vyake kwa kuwakuza kwa iman. Wayuwaffiquhum lahu, na anakuwafikisha. Nani katika sisi aliandika fomu awe mu'min? Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe alituwafikisha sisi tuinukie tuwe Waislamu. Wayukmiluhu lahum, na wakamilishie. Wayadfa anhum as-sawarif, na aondoshee mambo ambayo yatakuja kuwatatiza, kuwazuilia kufikia iman. Wal awaiq, na vizuizi. Alhailat bainahum wa bainahu, vizuizi vilioko baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ikiwa kuna vizuizi vya kufikisha kwa Allah, basi Mwenyezi Mungu anaviondosha. Wa haqiqatu, na uhakika wa ulezi huo, tarbiyatu tawfiq likulli khair, ni kule Mwenyezi Mungu kulelea kukuwafikia katika kila khair. Wangapi watu wametaka kuwafikia mambo ya kheri hawawezi. Wewe umewafikiwa kufikia mambo ya kheri, ni uwezo wako. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utulelea kufikia huko. Wal ismatu an kulli shar, na kulindwa na kila shar. Mara ngapi mtu wataka kufanya mambo ya shar, wapata ya kwamba Mwenyezi Mungu amekuepusha nayo. Ni isma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaalla hadha almaana, na huenda maana hii wasirru fi kauni, ndio sirri kwamba aktharu adiyati al-anbiya bilafdhi rabb, dua nyingi za manabii utazipata kwa neno ya Rabb. Kama dua nyingi zilizo katika Qur'ani, angalia dua za manabii. Kama Ibrahim alayhi salam alivyoomba katika kuombea watu wa Maka, Mwenyezi Mungu alipoombea Ibrahim akasema nini? Rabbana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema Ibrahim, Mwenyezi Mungu wajalie, warzuqhum, Mwenyezi Mungu waruzuku hao katika kila matunda. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, Mwenyezi Mungu tumiliza kutoka kwao mtume. Rabbana. Na kule Zakaria aliposema nini? Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Mwenyezi Mungu nipe kutoka kwako. Dua nyingi za mitume tunaona rabbi rabbi rabbi, yani maana yake undani wake hapa Sheikh asema ni kule kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mlezi wa waja wake wote na mlezi wa waja wake waumini hasa, kwa kule kuwawafikia kuenda mambo ya sawa na kuepushwa na mambo mabaya. Tarbiyatul khassa lilmu'minin bitawfiq ila kulli khair watasrif an kulli shar. Fa inna matalibahum, matakwa ya mitume mingi, kulluha dakhilatun tahta rububiyyati alkhassa, yapo katika ulezi wake khasa. Fadalla qawluhu, kauli ya Allah aliposema rabbil alamin, imeonyesha ala infiradi bil khalqi, upweke wake wa kuumba kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliumba peke yake, watadbiri, na upelekaji ulimwengu, wani'ami, na neam zote, wa kamali ghinahu, na kukamilika kujitosheleza. Allah subhanahu wa ta'ala muhitaji yote, bali sisi tumuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tamami faqrul alamin ilayhi, na kutimia kufukarika kwa walimwengu wote kwake. Kila kiumbe cha muhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu ambaye hamuhitaji Allah? Hakuna. Kuna mwingine, kwa kila chetu tena sisi tumuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila chetu. Kuwa wewe nasiha, kuongoka, kupata mali yako, kupata riziki yako, kila kitu sisi nahnu fuqara ila Allah, sote sisi mafakiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bikulli wajhi, kwa kila upande wa itibar na kwa kila mazingatio sisi ni mafakiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya Kiyama. Yaumuddin ni siku ya Kiyama. Almalik huwa man ittasafa bisifati lmulki, mfalme ni yule mwenye kusifika kwa sifa ya ufalme, allati min athariha, ambayo katika athari yake, annahu ya'muru wa yanha, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuamrisha na yuwakataza, wayuthibu wa yuaqib, na yuwatoa thawabu na yuadhibu. Allah subhanahu wa ta'ala anasifika na sifa ya ufalme. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio ufalme wa ukamilifu. Binadamu ana umilikaji wa vitu kwa muda. Binadamu ana umilikaji wa vitu kwa muda. Mtu anaweza kuwa na nyumba lakini akifa si yake tena, shakwenda kwa mwingine. Binadamu anaweza kuwa na ardhi kubwa kabisa lakini akifa si yake tena. Bali mtu anaweza kuwa nchi aimiliki kama yake, akifa atakwenda kwa watoto wake, pia yeye si yake tena. Lakini umilikaji wa kila kitu ni vya nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena umilikaji wa milele kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatasarrafu bimamaliki, na Allah ndio apelekaye ulimwengu wake Bijamii anwai tasarufat, kwa kila sampuli ya upelekaji. Wa adhafa almulku liyaumiddin, na Mwenyezi Mungu hapo utaona ametegemeza ufalme kwa siku ya Kiyama. Kwa nini? Wa huwa yaumul qiyama, nayo ndio siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ina majina mingi: yaumul akhir, yaumuddin, yaumul qiyama, yaumul hisab, yaumul jaza na mengineo. Kwa nini? Yauma yudanu nnas fihi biamali, ni siku ambao watu watalipwa kwa matendo yao, khairiha wa sharriha, mema yao na maovu. Siku nzito hiyo, watu watakwenda walipwe kulingamana na matendo yao mema na maovu. Lianna fi dhalika alyawm yadhharu lilkhalqi tamama dhuhur kamali mulki, siku hiyo ndio itadhihirika kwa viumbe wote ukamilifu wa ufalme wake. Leo sote tunajua Allah subhanahu wa ta'ala ni mfalme, lakini nani mwenye ufalme wa ukamilifu? Ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hautudhihiriki zaidi mpaka siku ya Kiyama. Maanake siku hiyo kila mwenye kujigamba, kila mwenye kujisikia, kila mwenye kiburi katika ulimwengu, siku hiyo amekuwa nini? Hana kitu tena, mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atawaambia nini? Limanil mulku al-yawm, ufalme leo ni wa nani? Unaona watu wote wamenyamaza, fala tasmau, kama aya nyingine anasema illa hamsa, pumzi tu, watu wote kimya, kila mwenye kibri amenyamaza, hana lake. Na ndio siku ya kudhihirika ukamilifu wa ufalme wake, wa adlihi, na uadilifu wake, wa hikmatihi, na hikma yake, wa inqitai amlak alkhalaiq, na kukatika umilikaji wa viumbe wote utakatika siku hiyo. Hata innahu yastawi fi dhalika alyawm almuluku warraaya, siku hiyo watakuwa sawa wafalme wote. Mtu amiliki nchi kubwa kubwa leo aambiwa superpower, na raia wake wote watakuwa sawa. Arraaya jamu raia, raia ni wale Kiswahili pia tunasema hivyo raia, wale watu wanaomilikiwa na wafalme wote watakuwa sawa. Leo kuna watu ambao kwamba nini, kumpa mkono huwezi kumpa, kumuona ni kwa tabu, huwezi ukaninio, njia unaopita yeye hapiti kama yako, lakini siku hiyo wewe na yeye nini sawa sawa, tena nyote hamuna tanguo, basi uchi kabisa. Na yeye alikuwa akitingisha, akikohoa, watu washa ilikuwa wasemaje bwana, lakini nyote siku hiyo mko sawa. Wala abidi wala ahrar, watumwa na waliokuwa huru, kulluhum mad'ununa li'azamatihi, wote watakuwa dhalili kwa utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Khadi'una li'izzatihi, watu wote watakuwa wanyenyekevu kwa izza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muntadhiruna limujazatihi, watu wote wanangojea malipo yake, Allah atatulipa nini. Rajuna thawaba, watu wote wanangojea wanatarajia thawabu zake. Khaifuna min iqabihi, wanaogopea adhabu zake, atatuadhibu vipi, itakuwaje leo. Falidhalika khassau bidhikri, kwa ajili ya mshituko wa siku hiyo ndio Mwenyezi Mungu akahusisha kwa utaja ufalme wake mba siku hiyo, Maliki yaumiddin, ufalme wa siku hiyo, sababu ni siku nzito. Wa illa fahuwa almalik liyaumiddin wa lighairi min alayam, ila Mwenyezi Mungu ni mfalme wa siku ya Kiyama na siku nyinginezo. Simame hapo insha Allah taala, tutaendelea. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.